Salimu katika jina la Yesu na imani kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo, je, ni siku gani halali ya kumwabudu Mungu? Title inasema, je, ni siku gani halali ambayo Mkristo ama mtu aliyeokoka anafaa kumwabudu Mungu ndani yake? Nitataka kwanza nionyeshe kitendo cha kuabudu ni nini na kwa nini tunaabudu. Yesu asifiwe. Kuabudu ni tendo linalogusa akili, hisia, nafsi, utu wa mtu na mwili ili kushujudu ama kuonesha heshima kwa Mungu. Narudia. Kuabudu ni kitendo kinachogusa akili, hisia, nafsi, utu wa mtu na mwili kwa kuonyesha heshima kwa Mungu. Huko ndiko kuabudu. Na kitendo cha kuabudu, mtu anayeabudu kweli kweli, mtu anayesema kwamba ninakwenda kumwabudu Mungu, huwezi ukalazimishwa sasa kwamba ni saa sasa za kumwabudu Mungu, yaani tuabudu sasa Mungu. Ni kitu ambacho mtu unafanya baada ya kuona atmosfia imebadilika, hali ya hewa imebadilika, unajikuta labda umekuwa chini, hali kadha wa kadha ambazo kwa wanadamu wenye hekima zinaonekana kwamba ni za kipumbavu sana, lakini katika yeye mwenye kuabudu na mwenye kujua ni nani unayemwabudu, unajikuta tu umekuwa kwenye hali yoyote kwa wakati wowote ambao umetarajia ama hujatarajia, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari wa 3 anasema, Abrahamu akaanguka kifurifuri, Mungu akamwambia akasema. Bwana asifiwe. Biblia inasema Abrahamu akaanguka kifurifuri. Ukianza kwa juu hapa, anasema Bwana Mungu akamtokea. Abrahamu alivyoona anatokewa na Bwana, akaanguka kifurifuri. Mungu anapokuwa kwenye utendaji wa kazi, iza Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye utendaji wa kazi, anakuwa anajimanifest ama kujifunua. Anajifunua wazi. Sasa kitendo cha Mungu kujifunua kwa Abrahamu ikambidi aanguke. Sio huyo tu, hata Musa alianguka, Paulo alianguka. Bwana asifiwe. Nikutaka kuonesha kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida unachokitenda. Sasa kuna tofauti wa kuabudu na kukusanyika. Imeandikwa kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine, mkifundishana na kuonyana. Watu mnaweza mkakusanyika ila msiabudu. Na ndiyo kinachoendelea kwenye makanisa yetu. Watu tunakusanyika lakini hatuabudu Mungu. Ndio maana ni urahisi sana mtu ametoka kanisani na hali ile ile aliyokuwa nayo na mawazo yale yale aliyokuwa nayo, hakuna badiliko lolote kabisa ndani ya akili yake. Hapo ni kwa sababu tunakusanyika tu wala hatuabudu. Kwa hiyo kuna mahali tunaabudu, lakini kuna mahali pia watu wanakusanyika tu, ila kitendo cha kuabudu ni ile nia ya dhati ya kuonesha heshima kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunaabudu? Tunaabudu kwanza kwa sababu ndivyo Mungu alivyotutaka tuishi, katika kumwabudu yeye aliye mkubwa kuliko sisi, yeye ambaye aliyetufanya tuwe hai hadi leo. Kwa hiyo tunaishi kwa kumrudishia sifa zake, tunaishi kwa kumwambia uzuri gani alionao, kwa kutizama wema wake, kwa sababu tulitakiwa tuishi kwa kuabudu. Maisha yote ya mwanadamu alitakiwa amwabudu Mungu. Nitakuja kuonesha maandiko kadha wa kadha mbeleni.
Bwana asifiwe. Sababu ya pili ya kwa nini tunaabudu. Tunaabudu kwa sababu tuwe na akili ya kushangaza dunia, akili ya tofauti na watu wengine, akili ya tofauti na watu wenye kuwa na madigrii na wasomi wa aina yoyote. Bwana asifiwe. Some maandiko kadha wa kadha hapa. Some maandiko tu, Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume nasoma 4:13 anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hawa wanafunzi baada ya kuishi mfumo wa kuabudu na kuwa mbele za Bwana siku zote. Kwa nini tunaabudu? Biblia inasema kwamba walipouona ujasiri wa Petro na Yohana, wakasema hapana, hawa ndugu hawana elimu, hawana maarifa. Sasa ujasiri huo wameupata wapi? Wakatambua kwamba wako pamoja na Yesu. Hawakuwa pamoja na Yesu eti Yesu yuko hapa. Waliangalia mfumo, waliona maneno wanayoyatoa, aliyatamka mtu mmoja aliyeitwa Yesu. Yesu asifiwe. Kwa kitendo cha kuabudu ni ili maneno yetu yaweze kushangaza watu. Tunapozungumza watu washangae kwamba huyu mtu haya maneno anayatoa wapi? Ujasiri huu ameupata wapi? Mbona sisi wengine tunaogopa kuongea hapa kwa sababu tunaona labda watu watatuchukia, tunaona kwamba tunaonekana hatuna hekima, tunaona labda dini, dhehebu, kanisa labda zitatuchukia, jamii itatuchukia. Kwa nini huyu anazungumza hapa? Tunaona kwamba ni mambo ya aibu. Yaani mtu mwenye kuabudu kweli kweli lazima awe na maneno ya kushangaza dunia. Lazima watu washangae, washangazwe na maneno yake. Huyo ndiye mtu mwenye kuabudu. Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu mwenye kuabudu. Lakini Yesu mwenyewe katika Yohana, tumuone Yesu mwenyewe, walimuona yukoje? Walimuona Yesu yukoje? Yohana 7. Yohana 7 hapa mahali fulani hapa. Yohana 7:15, 14, 15 anasema hata ikawa wakati wa sikukuu, Yesu akakwea kuingia hekaluni akifundisha. Akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje mtu huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Yesu asifiwe. Watu walipoona pia neema iliyokuwa juu ya Yesu alipoendelea kufundisha, wakasema, alipataje mtu huyu kuyajua maneno haya ambaye hakufundisha, ambayo hakusoma, ambaye hakusoma, amepataje kuyajua haya? Kumbuka siku moja nikawa naongea mahali fulani, mzee mmoja akanifuata, akaniuliza, Ulimwengu, umesoma theolojia? Nikasema hapana, sijasoma. Akasema, kweli unavyozungumza hata ni zaidi ya waliosoma. Unavyozungumza maneno yako, mimi nilihisi kwamba ulisomea teolojia miaka na miaka huko. Sema mimi sijasoma. Maneno yangu ninayoyazungumza ni kwa ajili ya nguvu za kuabudu. Kwa mtu yeyote anayeabudu ana maneno ya kushangaza. Unapozungumza hata kama ni maneno ya kawaida, lakini yanakuwa na neema nyingi inayotokana na maombi na ibada za kweli za kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Pia Daudi akasema kwenye Zaburi hapa mahali fulani. Daudi akasema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 akasema ya kwamba ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizishikazo, ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeshika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Daudi anasema kwamba ninayo akili zaidi ya wakufunzi wangu. Mkufunzi ni mwalimu. Daudi anasema yeye ako na akili zaidi ya walimu wake. Kwa nini? Kwa sababu amezifikiri njia za Bwana siku zote. Kwa hiyo unaweza ukasoma vitu lakini usipotaka kuishi mfumo wa ibada bado utabaki wa kawaida. Lakini usipoenda huko wanapokwendaga huko, ukizishika sana ibada, unazo akili sana zaidi ya wakufunzi wako. Unazo akili zaidi ya walimu wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha ambao unatakiwa kuishi. Nakwambia kwa nini tunaabudu. Tunaabudu kwa sababu tuwe na akili ya kushangaza dunia, tuwe na akili ya kushangaza wanatheolojia, tuwe na akili ya kushangaza wanavyuo wenye madigrii, wenye mamasters na vyeti kadha wa kadha walivyo navyo wasomi. Bwana asifiwe. Ndiyo sababu tunaabudu. Sababu ya tatu kwa nini tunaabudu? Tunaabudu ili tuwe na afya na uzima ambao mtu yeyote mwenye kuwa na mali zozote aweze akapata. Tunaabudu ili tuwe na afya na uzima ambayo mtu yeyote mwenye kuwa na cheo, mwenye kuwa na mali, mwenye kuwa na utajiri hawezi kuwa navyo, hata rais. Bwana asifiwe sana. Marais wengi tu wanaangukaga na ugonjwa, sijui pressure imepanda, amekufa ovyo, sijui kisukari kimempeleka ovyo. Matajiri wengi mitumbo imekuja, unafikiri hivyo. Lakini walio ndani ya Kristo wanapoishi maisha ya mfumo wa ibada, uzima unakuwa kama alivyoandika kwenye Yohane 10:10 kwamba mimi nalikuja ili wawe na alianza hivi, mwizi haji ili aibe na kuharibu, ila mimi nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Kwa hiyo kama Yesu alikuja, tunaabudu kwa sababu tuwe na uzima ndani yetu, tena tuwe nao tele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuabudu ni kitendo kitakachotufanya tuende siku nyingi, tuwe na uzima mwingi ambao hutosumbuliwa na magonjwa, ambao hutosumbuliwa na korona. Ndio maana unaona wasomi wengi wanakimbia, wanawea michanjo kwa sababu uzima walio nao ni vyeo tu vya kisomi, lakini sisi tupo ngangari. Korona inavuma, wanasema ni ugonjwa, hiyo ni kiki, lakini mimi nasema hiyo ni kiki. Korona ni kiki, lakini vinavuma, sisi havituzuru kwa sababu tunao uzima ambao umetokana na ibada. Tunao uzima ambao hauzuliwi na chochote. Bwana asifiwe sana. Tunajaribu kwa hiyo tunamwabudu Mungu ambaye ametufanya tuwe wazima siku nyingi, uzima ambao hutozuiliwa na chochote. Yesu asifiwe. Kusome mahali fulani hapa kwenye Mithali 3 na mstari wake wa kwanza hadi 2. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongoza, maana zitaongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema mwanangu, shika sheria, shika namna yangu mimi ambayo ninataka uishi, maana hizo ndizo zitakazo kuongezea siku zako za kuishi. Bwana asifiwe sana. Siku zako za kuwa na afya, siku zako za kuwa na uzima. Unajua magonjwa, mlango mkubwa wa magonjwa, mlango mkubwa wa magonjwa ni dhambi. Kumbukumbu la Torati 28:15. Ikiwa usipoitii sauti yangu, yatakujia yeyote. Utalaaniwa shambani, utalaaniwa mjini, utalaaniwa utokapo, uingiapo. Kapo lako. Yaani laana zote kama zinatokea asilimia kubwa, sijasema vyote, ila asilimia kubwa ya magonjwa ni dhambi. Sasa ndio maana naomba mwanangu, shika sana sheria. Sheria ya Mungu ni ipi? Utakatifu, haki na kweli. Uishi maisha ambayo yatakuwa inampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kwa nini tunaabudu? Kwa sababu tuwe na uzima, tuwe na afya, tuishi maisha ambayo yatakuwa ni sababu ya Mungu kuhimidiwa kwa ajili yetu sisi. Bwana asifiwe. Sasa swali, je, siku ipi ni halali kuabudu? Jumamosi, Jumapili, Ijumaa ama siku nyingine gani ya kuabudu? Naona Wasabato wanaabudu Jumamosi, Wakristo wengine wana sijui makanisa mengine yanaabudu Jumapili, ndugu zetu Waislamu wanaabudu Jumamosi. Ila ni siku gani haswa ambayo ni halali kwa mtu kuabudu? Siku gani halali kwa mtu kuabudu? Naomba nikwambie, Usishiki sheria, mshike Mungu. Yaani shika Mungu, maisha ambayo alikutaka uishi. Usije ukashika sheria za kidini. Shika Mungu. Ndio maana wengine wanaitwa washika sabato. Yaani shika Mungu. Mungu mwanangu, shika sheria zangu. Sio ushike siku, shika sheria zangu. Sasa hapa mimi jibu ni moja. Siku gani halali ya kuabudu? Kila siku. Kila siku lazima mtu aabudu. Kila siku lazima mtu aabudu. Na hapa ndipo nitakapokusomea maandiko mengi, maana nyewe mnaanza kuuliza imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Kila siku lazima mtu aabudu. Kila siku, kila siku itokayo kwa Bwana lazima mtu aabudu. Zaburi mahali fulani hapa, ngoja niangalie hapa. Zaburi 32. Zaburi 32. Na mstari wake ni wangapi hapa? Wa 6 anasema, kwa hiyo kila mtu mtaua. Kwa hiyo kila mtu mtaua amuombe wakati unaopatikana. Hakika maji makuu yafurikayo hayatamfikia yeye. Kila mtu mtaua. Mtaua ni mchaji wa Mungu. Wewe ambaye unajiita mchaji wa Mungu, yaani kila wakati unapopatikana, kila wakati, sio unasubiri Jumamosi ndo tunakwenda kuabudu, Jumapili. Kila siku, kila wakati unapopatikana. Yaani unapopata mwanya tu, mwanya wowote abudu, mwanya wowote omba Mungu, mwanya wowote fundisha neno. Sio unasubiri Jumamosi kwamba sisi ni washika sabato, sisi ndo tunashika sabato. Hapana. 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 Kila siku mtu yote mtaua. Labda wewe ni mshika sabato tu, sio mtaua. Mtaua ndio mchaji wa Mungu kweli kweli, ambao walikuwa akina Ayubu, walikuwa ni watu wataua, watu waliomcha Mungu kila siku ya maisha yao. Bwana asifiwe. Kila wakati, kila siku ikipatikana, mche Mungu. Mche Mungu kila siku. Mche Mungu kila wakati. Mche Mungu kila siku na kila wakati. Inapopatikana nafasi yoyote, mche Mungu. Sio unasubiri hadi Sabato. Sio unasubiri hadi siku ya Sabato. Sisi ni washika Sabato, shike Sabato. Huyu anayezungumza hapa kwenye Biblia ndo ambaye pia alikwambia abudu siku ya Sabato. Nikusomee maandiko hapa. Ndiko Matendo ya Mitume mahali fulani hapa. Kila siku, kila nafasi ikipatikana, Matendo ya Mitume 5. Uabudu. Na 42 anasemaje hapa? 5:42 anasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Bwana asifiwe. Kila siku nyumbani mwao. Nikazie na hiki kitabu alafu nizungumze. 2:46 anasema. Anasemaje? 2:46. Na siku zote kwa moyo mmoja walikuwa walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Kila siku. Sio siku ya saba, sio siku ya sita. Sijui kuabudu siku ya Mungu ni vibaya, sijui. No. Kila siku walikuwa mahali pamoja wakifundisha kila siku. Ndio maana mtu yeyote mtaua, usiue tu kazi ya mikono kwa sababu unakwenda kuabudu. Hakikisha unafanya kazi, baada ya kazi unakuja kuabudu. Unajua mwanadamu hana lingine la ziada. Mwanadamu hana lingine la ziada. Nitakuja hapa nikuulize swali Msabato, nitakuuliza swali mbeleni hapo, nitakuuliza swali. Nitakuuliza swali hapo Msabato, unijibu swali. Nitakuuliza swali hapo. Sasa kila siku mtu mtaua lazima umche Bwana. Kila siku lazima aonekane mbele za Bwana. Endapo tu nafasi inapatikana. Hawa ni wanafunzi, hawa wanafunzi wa Yesu hawa. Hawa ni wanafunzi wa Yesu hawa. Wali hadi siku ya Sabato, hadi siku yoyote waliabudu. Na Jumapili, na Jumamosi, Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kila siku waliabudu. Hawa ni wanafunzi hawa. Kila siku walikuwa pamoja wakifundisha. Wakifundisha. Soma Daudi tena kwenye Zaburi huku. Daudi kwenye Zaburi huku. Zaburi ya 119 tena na 140, 160 na ngapi na 4. Anasema.
Semaje? Mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Mara saba kila siku. Ameongeza kusema si kila siku tu, si kila siku, ni mara saba kila siku. Bwana asifiwe sana. Mara saba kila siku ninakuabudu. Mara saba kila siku ninakusifu. Sasa wewe unajivunia tu siku moja Sabato tena tu saa tatu. Ni kila siku. Mtu yeyote mtahua amche Bwana wakati unapopatikana. Wakati wowote ukiwa na mwanya umche Bwana. Daudi anasema mara saba kila siku ninakuabudu, mara saba kila siku ninakuomba, mara saba kila siku ninafundisha kwa sababu ya hukumu zako. Bwana asifiwe sana. Sema kuwa tayari kila siku. Kitendo cha kuwa tayari kila siku ni kitendo cha kujiangalia na kutaka kuwasaidia wengine na kufundisha na kuelimisha kila siku, sio unasubiri siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Shika Sabato. Sisi ni washika Sabato, sisi ni washika Sabato. Haya, swali. Kwanza, Sabato ni nini? Sabato ni siku ya pumziko. Baada ya kazi yote ya Mungu akapumzika siku ya Sabato. Sasa swali langu liko kwenye andiko la Kutoka. Kutoka 2. Kutoka 20 tafadhali. Hizi ni sheria za Mungu. Kutoka 20. Naomba msabato yeyote unijibu. Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11 anasema kwamba Kutoka sura yake, sura ya 20 na mstari wa 8. Kumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala wakufugwa wala wageni walioko malangoni pako. Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Nishakwambia siku ni pumziko. Sabato ni siku ya pumziko ambayo Bwana alipumzika ndani yake. Sasa anasema itakase siku ya Sabato. Wewe msabato usifanye kazi, wala nyama wako wa kufugwa wala mgeni aliyoko malangoni pako. Ukitembelewa na wageni siku ya Jumapili, uwapikie chakula kwa sababu wewe ni msabato. Ama wewe wengine amli kwa sababu ni siku ya Sabato. Okay, huko kote labda ni mali. Kuku wako awali siku ya Sabato, ama waende wanatembea. Kwani kazi ni nini? Kwa sababu mimi ninachojua kila kitu mwanadamu anachofanya hapa ni kazi. Hata kuzungumza ni kazi. Hata kutikisa mkono ni kazi. Hata kula ni kazi. Kwa hiyo wewe siku ya Sabato unaganda tu hivi, hata kuganda ni kazi. Bwana asifiwe sana. Kila kitu unachokifanya hapa chini ya jua ni kazi. Sasa siku ya Sabato usiingie kanisani. Bwana Yesu aliuliza, je, ni halali siku ya Sabato kutenda wema ama ubaya? Kutenda kazi jema ama baya? Kwa hiyo Sabato ni pumziko ya Mungu. Mungu ndiye alipumzika siku ya Sabato. Lakini mchaji wa Mungu wewe, kila siku mcha Bwana, kila siku. Sasa katika Marko 2:27 anasema Sabato haipo kwa ajili mwanadamu hayuko kwa ajili ya Sabato, bali Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni Sabato iko kwa ajili ya mwanadamu. Siku yoyote inaweza ikawa Sabato, kumcha Bwana, kupumzika, kujaribu kutenda mapenzi yake, kutenda haki yake na mapenzi yake. Sasa kwa nini walimuua Yesu? Kwa nini Yesu aliuziwa?
Sababu moja iliyomfanya Yesu afe ni kwa sababu alitenda wema mwingi siku ya Sabato. Ndio maana walianza kumtafuta na kumuwinda winda, kwa sababu alifanya vingi siku ya Sabato. Yeye mwenyewe ambao mnasema kwamba Sabato tutii, Yesu mwenyewe hakutii Sabato hata siku moja. Kutii Sabato. Yesu gani hasa alitii? Nyewe mnasema usifanye kazi yoyote. Yesu aliponya siku ya Sabato. Yesu alifundisha siku ya Sabato. Yesu alifanya kazi siku ya Sabato. Imeandikwa wapi? Tusome maandiko. Yohane 5 hapa mahali fulani hapa. Yohane 5:10. Anasemaje? Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro lako. Yesu ameponya siku ya Sabato. Watu wameanza kusema, kwa nini umeponya siku ya Sabato? Si halali wewe kujitwika godoro lako siku ya Sabato. Lakini pia kwenye Luka akaenda mbali zaidi. Luka ngapi? Luka 6:1 hadi 11 anasema. 6:1-11 anasemaje hapa? Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Bwana asifiwe. Wanafunzi wake, wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Walikuwa katika mashamba wakifanya nini? Wakivunja vunja masuke. Hiyo sio kazi siku ya Sabato hiyo. Sikia sasa nikiendelea. Baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hili alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa na wale aliokuwa nao mji, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ikawa siku ya Sabato nyingine, akaingia katika sinagogi akifundisha, na mlikuwa na mtu ambaye mkono wake wa kuume umepoza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumstaki. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopoza, ondoka, simama katikati, ukaondoke ukasimame. Akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajaa ghadhabu, wakajaa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Bwana asifiwe. Wanafunzi walipokuwa wakivunja masuke katika shamba siku gani ya Sabato wanafanya kazi, walipojaribu kusema mnafanya jambo ambalo sio sahihi, Yesu akauliza, nyie hamkusoma hata Daudi alipokuwa na njaa aliingia katika hekalu akakula chakula ambacho sio halali wao kula ila kwa makuhani tu. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoingia tena hekaluni akaponya siku ya Sabato. Kumbe waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia vizia, wakitafuta nini atende siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Yesu kila siku kazi anaifanya. Sabato wengi fanya kazi Jumapili, fanya kazi Jumamosi, anashika siku. Mimi nakwambia shika sheria za Mungu ambayo ni kutenda, ni kuepuka kutenda dhambi, wala sio kushika misiku. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna jambo tu la muhimu sana ambalo unatakiwa ushike, sio siku. Cha kushika ni maneno aliyozungumza Mungu katika Zaburi ya 124.
127 mstari wa 4 kwamba neno moja nalitaka, nalo ndilo nitakalo nitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Sio nikae nyumbani mwa Bwana siku ya Sabato, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ili mradi atanisitiri siku ya ubaya. Yesu aliishije? Bwana asifiwe. Yesu aliishije akiwa duniani? Waibrania, tumwangalie Yesu ambaye sisi tunamfuata. Aliishije alipokuwa chini ya jua? Waibrania sura yake ya 5 na mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwondoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Huyu ni Yesu ambaye siku zote, Jumapili aliomba, Jumatatu aliomba, Jumanne aliomba, Jumatano alilia, Alhamisi akalia, Ijumaa akalia, Jumamosi akalia. Siku zote za maisha yake alitoa machozi akiabudu, akiomba. Sasa unashika tu Sabato, Jumapili ovyo, Jumatatu ovyo, yani shika sheria za Bwana kila siku. Ndio maana pia kwenye hapa Matendo hapa nimekusomea Matendo ya Mitume 2:46 anasema wanafunzi kila siku walikuwa wakimcha Bwana, kila siku walikaa mbele za Bwana. Kwa hiyo achana kushika siku, shika sheria za Bwana, ishi maisha matakatifu, siku ingia siku yoyote. Anasema kwamba mtu yeyote mtaua, kwenye ile Zaburi ya 62 mstari wa 6 kwamba kila mtu yeyote mtaua, siku yoyote itakayopatikana amche Bwana. Kwa hiyo mche Bwana kila siku, ukipata nafasi mche Bwana, mche Bwana kila siku, achana na kushika siku ya Sabato. Kristo asimame nawe. Fikiri